Bwana, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Zuchu Zuhura Kopa kuwa ameposti picha akiwa yeye pamoja na Diamond Platnumz kwenye akaunti yake Instagram kule kwenye Insta story kuonesha kwamba yeye na Diamond Platnumz bwana, bado penzi lao liko moto, bado penzi lao bwana halijavunjika kama ambavyo watu wengi walidhani kwamba limevunjika. Diamond Platnumz kapata mwanamke mpya. So ilikuwa ni ubalozi wa Airtel. So penzi lao pamoja na Zuchu kiukweli bado ni mambo yanataradadi. Sasa watu wanaacha kuzungumzia hilo swala, wanaanza kumtania Zuchu ana sura mbaya, kama huyu hapa anasema kwamba ila mashavu ya Zuchu jamani kama gari la Masudi Kipanya. Kwa sababu kwamba sema Zuchu akicheka anachekesha, kwa sababu kwamba yani Zuchu ana sura mbaya, kwa sababu kwamba tuzuchu tunaniuzi tumashavu twake anavyotuweka wakati wa kupiga picha, pozi za beki tatu wa ringa zifanye yeye biharusi wa Chibu D, hapana kwa kweli. Akaja akasema kwamba kwa nini Iringa jamani? Kwa sababu kwamba wivu tu. Sasa mashavu ayatoe wakati Mungu ndo ameshampa. Kwa sababu kwamba unaongea wewe, naona aibu mimi, punguza makasiriko binti. Umeingia sawa kwamba ndo alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, hongera zake aliyeumbwa, hongera zako uliyeumbwa, hauna mashavu wala mapungufu yoyote mwilini mwako. So ukiangalia huyu hapa aliyeandika ni binti anajiita Zahara Ali. Ndo amesema kwamba eti tumashavu twa Zuchu mimi tunanikera kweli kweli. Huyu akaja anajiita Neivan akaja akasema kwamba nilivyokimbilia kwenye story ya Zuchu kidogo nipoteze lapa moja, ila wanapendeza bwana. Sijui ana maana gani wewe. Huyu hapa akaja akasema kwamba sura kama panya huyo Zuchu. Jamani, utaweza kusura kama panya? Kwa sababu kwamba baada ya kuongea hivi umepata amani ambayo ulikuwa huna. Huyu mwingine anasema kwamba shobo zote kwani wanakulisha, nimeongea nimepata amani, maana mimi ni dukuduku. Huyu akaja akasema kwamba hata wasomi dukuduku lako, so pumzika tu mpendo wangu. Huyu akaja akasema kwamba sasa kwamba da sema Zuchu bwana kama gari ya Masudi Kipanya. Kwa sababu kwamba nawapenda hawa viumbe, Mungu awajalie wawe pamoja. Huyu akasema kwamba watu wanaumia sana, watu wanaumia sana, ila mimi nawaombea sana kwa Mola. Kwa sababu kwamba lakini mimi namuona Zuchu so beautiful na kiranga kake kazuri. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Zuchu kama anatunyali vile. Kwa sababu kwamba jamani, hawa watu mimi naomba wadumu, wapendane mpaka waumwe. Huyu akaja akasema kwamba huyu ndo wifi yake Esma. Kwamba huyu ndo wifi yake Esma sasa na sio yule ambaye tulioneshwa siku ile. Kwa sababu kwamba du, hapo sio bure, kuna mtu anakomeshwa. Huyu akaja akasema kwamba Mondi ndio kaishia hapa, da mapenzi bwana. Huyu akaja akasema kwamba kaka mke anapo kwamba kaka mke unapooa manake unaoa mtu wa kutunza roho, pumzi, maisha yako kwa msaada wa Mungu. Hivyo huwa linapokuja swala la mke ni selective sana. Unahakikisha hana mambo mengi kichwani, asiwe gigi mane, mdomoni asiwe mashalavu, mitandaoni asiwe ambaruti na au menina, rohoni asiwe Mwijaku. Hapo utakuwa angalau umepata mtu wa kumuita mke. Na Zuchu anastahili sana, hana skendo. Anasema kwamba kama ni wapenzi ni wale wa shuleni, sio mtu wa pombe. Hapa Simba kapata na kapata tena toka aanze mziki. Diamond ndo kapata mwanamke ambaye nyota yenye nguvu ya biashara. Mungu awatimizie hitaji lao. Anasema kwamba mengi ni Mwijaku, kwamba mengi ni Mwijaku anaharisha kichakani. Diamond anatembea na wazuri wa kina Zazi Boss Lady, kina Wema Sepetu, kina Tanasha Donna, akina Mobeto, wakina Elizabeth, wakina Wolper, akina Uwoya, kina Penny, kina Jokate. Anasema ni warembo kwelikweli, lakini hawakuwa na sifa za kukaa ndani kama mke wa kumhudumia mumewe. Anasema bali walifaa kuwa wapenzi tu, lakini Zuchu anastahili kukaa ndani. Kwa sababu kwamba one of my dream, alafu akaweka emoji ya moto.
Kwa sababu kwamba jamani, siaje DM mwanaume anitongoze niwe na amani kwamba maombi yangu kweli mchungaji amejibiwa. Akaja akasema kwamba mbona Zuchu wa huku anachunusi au ninayemuonaga ni Zuhura. Huyu ameingia saa kwamba hata tushituki tena, kwa sababu kwamba hilo shavu la Zuchu kama kwa mbali unaweza dhani panya magawa. Huyu saa kwamba mbona kama wameanza kufanana, kwa sababu kwamba nyie, kwani kuna ubaya gani? Kwa sababu kwamba jamani, mbona mapema, mbona yameanza. Mwingine saa kwamba sura tuziweke wapi Bi Aisha? Kwa sababu kwamba anawapenda hadi naumwa, Mwenyezi Mungu awalinde na wadumishie upendo wao. Huyo mwingine akaja akasema kwamba baada ya Airtel huyu ndo mke wake. Ijumaa karimu jamani. Mwingine sawa kwamba ila mimi nilisema huyu aliyempiga picha Diamond Platnumz ndo aliyempiga picha Zuchu zile za ijabu. Sasa kwamba Zuchu kama anachungulia vile, kwa sababu kwamba kana jiletaleta kakipigwa kibendi kaanze kumpeleka ustawi wa jamii. Huyu mwingine akaja akasema kwamba aliye edit hizi picha pepo ataisikia kwa masikio, yani Zuhura anamtoa hivyo, kwa kweli sijapenda. Hasa kwamba chocolate color, mbona sura Zuchu imekuwa hivyo kama tikiti? Kwa sababu kwamba ila Zuchu jamani. Sasa kwamba huyu kameramani akawatoa kama vinyago, kiukweli hatujapenda. Huyu mwingine akaja akasema sasa kwamba wanapendeza sana jamani, hebu acheni wivu, kwa sababu kwamba wamependelewa sale sale, kwa sababu kwamba mashallah wamependeza sana, they look so good. Kwa sababu kwamba asemaje huyo? Anasema kwamba du, na Ramadhani hii jamani, umeweza kwamba wanapendana sana mashallah, kwa sababu kwamba hichi kitoto kizuri sana ujue, sema hiyo tu, sema huyo mtu aliyekutana naye sasa, hapo ndo kidogo nina wasiwasi. So hapa anasema kwamba ukimwangalia Zuchu ni mtoto mzuri mrembo kweli kweli, lakini Diamond Platnumz mtu ambaye amekutana naye, yani Zuchu mtu ambaye amekutana naye ambaye ni Diamond Platnumz, kiukweli hapo ndo kidogo anatia shaka.